Kenya. Hawa majamaa wengine mimi sitaki kuwazungumzia, mpango hawana, ajenda hawana, sera hawana, plan hawana, hata akili. Sasa mimi nakuuliza wewe mtu wa hapa, tukiwa hata nyota hawana. Ati nyota asalala. Hey, kumbe mnawajua wale majamaa. Ati sasa kazi yao ni ukabila, chuki, fitina, fitimbi. Anyway, tunaelewana. Leo si siku ya siasa. Kuna siku tutakuja kuongea mambo ya siasa. Leo tumekuja hapa kufanya nini? Biashara. Si tunaelewana? So mimi nataka niwaeleze, we have a concrete, demonstrable, practical plan to take Kenya to the first world country. Wale wanapinga tu hapa, wanapinga housing, wanapinga SHA, wanapinga securitization, wanapinga privatization, wanapinga kila kitu. Na shida yao kubwa, wanajua ya kwamba we are going to succeed. And I want to tell them, when we succeed, Kenya succeeds. Tunaelewana? We are going to succeed, all of us. Wacheni zenu. Mumekuwa na nafasi yenu, mtupatie nafasi tupange mambo ya Kenya. We are going to change this country and change it for good. Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tusonge mbele, tusisonge mbele? Mimi nafurahi sana, niko na muungwana hapa anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Huyu jamaa, si ndio? Deputy yako na mtaratara yako na mpango. Anaelewa mambo. Anaelewa barabara inajengwa vipi, anaelewa stima inaunganishwa vipi, anaelewa mambo ya nyota. Sitaki kusema kulikuwa na gani huko nyuma. Nyinyi mnanielewa? Unajua saa zingine, wacha niwapatie siri. Saa zingine unachagua mtu wa kukusaidia mwenye amesoma kukuliko. Alafu akifanya mambo mazuri wewe unapigiwa makofi. Si ndio? Sijasema kitu. Sijasema kitu. We want to make sure wale watu watajaribu kuharibu hiyo program. Bado tuko na wakora wachache hapo katikati wanajaribu mchezo mchezo. Hawa tutawanyorosha na watakiona mpaka tuhakikisha kwamba the system is clean and every young person is getting an opportunity to be their best. Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaeleza nyinyi vijana wenzangu ya kwamba nafasi yenu ya kufanya biashara ndio hii. Kufikia leo tutakuwa tumewapatia pesa vijana kama nyinyi 85,000 kufikia leo. Hii program tutakamilisha by third of next month. In the next 2 weeks tutakuwa tumefikia vijana 121,000. Na kila kijana atakuwa na pesa yake. Na tutaamusha biashara in every part of the Republic of Kenya. Wakati tulisema bottom up, it was not a slogan. Kama sio bottom up, tungekutoa wapi muungwana? Tungekutoa wapi? Si tumesema hii program sio kupatikana hapa town peke yake. Hii program tumesema we designed it that it must be in every ward in the Republic of Kenya. Na tumesema katika kila ward tutafute vijana kati ya 70 na 80, kila kijana tumpatie 50,000 afanye biashara. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na tulisema ndio iwe bottom up for real. Tulisema sio lazima uwe na connection yoyote. Sio lazima uwe unamjua mtu yeyote. Sio lazima ujue MCA ama mbunge ama governor ama chief. Wewe na simu yako na kujituma ndio imekufikisha hapa. Na mimi nataka niwashukuru machiefs kwa sababu wakati hawa vijana walikuwa wamejituma, Sasa nyinyi mkatusaidia kuwaambia training ni hapa, travel ni pale, tunaenda Kinoru, na ndio mmefika hapa leo. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tusukume mtaratara isonge mbele. Na sio hii peke yake tunafanya. Tuko na program kubwa. We are rolling out our infrastructure program. Mimi nimewaeleza Wakenya, Kenya hii imechelewa kwa sababu ya uongozi. Problem sio wananchi, problem sio vijana, problem sio pesa, problem ni uongozi. That's the problem. Once we sort out leadership, then Kenya is going to be a first world country. And I want to promise you, by God's grace, nchi hii tutaibadilisha in our lifetime. Nyie mnanielewa? Hii nchi tutaibadilisha in our lifetime. This week, si niliwaambia tuko na program ya 5 trillion. Mlisikia hiyo story ya 5 trillion ya kutengeneza Kenya, kuondoa Kenya from third world to first world. Mulisikia hiyo story? Eh? Mulisikia? Ati wapi? Ati hiyo ya Singapore mulisikia? Hiyo safari tayari imeanza. This week, mnanisikia? This week tulikuwa pale capital markets. We have gone to the capital markets using the Kenya Pipeline IPO. We are going to raise 120 billion in the next 1 month. Hiyo 120 billion tumeraise, we are going to leverage on that 110 billion to raise 1.2 trillion. Sikizeni bwana. Nyie mnanielewa? Yes. Na ndani ya miezi miwili ingine inayokuja tutakuwa tena pale kwa capital markets. We are going to raise another $2 billion. Yaani pesa ya Kenya shilingi bilioni 260. In the next 3 months we will have in our custody 350 billion Kenya shillings. We will leverage on it and we are going to raise between 3.5 and 4 trillion shillings ya kutengeneza projects ile zote mimi ninasema. Wakati nilisema we are going to change this country, niliwaeleza tutabadilisha maneno ya matibabu. Leo katika taifa letu la Kenya, ile NHIF ilikuwa na watu milioni 8, SHA leo iko na watu milioni 28.8. Nyie mnanielewa jameni? Tunaelewana? Niliwaambia tutapanga mambo ya vijana. As I talk to you, half a million young people are working in our housing program. 530,000 young people are working in our Kazi Majuu program. 300,000 young people are working on our digital jobs program. 110,000 nyinyi mkiweko hapa mko katika program ya Nyota. That is how to transform a country. Kama tumefanya affordable housing, tume roll out SHA, tuko na program ya vijana kama hii. Mimi nataka niwaulize, kufika Singapore tutafika ama hatutafika? First world tutafika ama hatutafika? Na haitachukua muda mrefu, it is going to happen sooner than many people think. Nyinyi mnanielewa? Because we are focused and we know what we are doing and we want to change.